Leo nipo kwenye ofisi ya uratibu wa tamasha la wiki ya urithi wa kihistoria na utamaduni wa mji mkongwe wa Ujiji. Tunategemea kufanya tamasha kubwa la kihistoria na utamaduni wa mji mkongwe Ujiji tarehe 10 mpaka tarehe 15 Desemba 2024 katika mji wa Kigoma Ujiji. Tamasha letu hili lina malengo kadhaa. Kwanza, lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunalinda turathi, urithi wa kihistoria na utamaduni wa mji mkongwe Ujiji. Kwa majina anaitwa Mwalimu Bilal Isa Sadiki, ni mratibu wa tamasha la wiki ya urithi wa kihistoria na utamaduni wa mji mkongwe Ujiji, lakini pia ni afisa habari mawasiliano ya umma wa taasisi ya UHDO, Ujiji Heritage and Development Organization. Sasa kwenye tamasha letu hili la urithi wa kihistoria na utamaduni wa mji mkongwe wa Ujiji tumeligawa katika maeneo yafuatayo. Kwanza, tutakuwa na siku ya kwanza ambayo itakuwa ni dua na maombi ya kuliombea taifa letu, kuombea mji wetu, kuombea mkoa wetu amani na utulivu. Na siku ya pili tutakuwa na masuala ya kauli mbiu yetu, lakini pia tutazindua kauli mbiu ya tamasha letu, lakini pia tutakuwa na masuala ya upandaji miti katika mji wetu. Tumedhamiria kupanda miti ya matunda 3,000 kuelekea tamasha letu, na katika tamasha letu kwamba katika mji wa Kigoma Ujiji utapandwa miti 3,000 ya matunda, kwa sababu Ujiji historia yake ni Ujiji ni ya kijani, na mji wetu ukitazama katika nyumba zetu, aidha utakuwa ukienda utakuta ilikuwepo michungwa, yalikuwepo machenza, yalikuwepo malimao, makomamanga, mustakaferi katika miji yetu. Sasa tunahakikisha kwamba lazima tupande miti ya matunda ili kulinda turathi ya mji wetu na historia yake ya kuwa Ujiji ya kijani. Baada ya hapo, tutakuwa siku inayofuata tutakuwa na uzinduzi wa ngoma za utamaduni, mambo ya utamaduni, mambo yanayohusu wakina mama wa Kiswahili wa Ujiji, namna walivyokuishi, jamii ya Ujiji iliishije, nyimbo za utamaduni wa watu wa Usambere watakuwepo, Warumba mtu kwao watakuwepo, Roho Mgeni, na ngoma kadhaa ambazo ni ngoma za asili ya Warua, ngoma za asili za watu wa Kigoma Ujiji zitakuwepo zote. Na baada ya hapo tutajielekeza siku inayofuata kwenye mijadala ya kuhusu historia ya mji na turathi ya Ujiji. Tutakuwa na mijadala ya wasomi wakielezea Ujiji, namna ilivyokuwa, biashara zake, namna ambavyo mji huu ulivyotambulika katika hasa karne ya 19 ulipopata umaarufu sana katika biashara kubwa za kimataifa za biashara ya utumwa, misafara mirefu. Mjadala utakuwa na panel za majadiliano za wasomi kueleza umma, kujuza taarifa za kihistoria za mji mkongwe, na hilo litafanyika na litakuwa mjadala wa wazi na watu watashiriki katika viwanja hivyo vya Kawawa. Lakini pia tunategemea kuwa na maonyesho ya kibiashara ya vitu vya asili ya Kigoma, vitu ambavyo vilikuwa vikitumika, watu wataviona na watakuja na watatembelea mabanda katika masiku hayo ya tamasha. Na baada ya hapo tutakuwa na pia na kitu kinachoitwa matembezi ya hisani ambayo yatachangisha fedha kwa ajili ya kuzipeleka fedha zile katika huduma za kijamii kama vile masuala ya afya, elimu. Tunajua mji wetu una shule kongwe kama White Father, shule za zamani, tuna Ujiji, shule za zamani hizi, tuna Kipampa, shule hizi za zamani ambazo zinahitaji pia sisi wana Ujiji, wa Tanzania, wana Kigoma na jamii za kimataifa, zimewatoa wasomi wakubwa wakina Kaluta Amri Abedi, wakina Dr. Amani Walid Kaburu na watu wengi wakina Mbano wamesoma shule hizo. Tupeleke chochote katika kuhakikisha kwamba tutachagua.